Ilikuwa siku tatu tunakwenda na Kajoi.
Haya.
Nipande na mimi, nipande na mimi.
Sheikh Saidi, salamu alaikum. Sasa afsa tuingie sasa huko.
Haya.
Sisi tuingie.
Nimwambia, umesikia?
Haya.
Kiongozi. Wewe ungeenda gari za Bukoba.
Kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Ng'wasi Damas Kamani, ni mbunge mteule viti maalum kutoka mkoa wa Mwanza. Nafahamu wengi hatuna muda wa kupitia ilani zetu za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba niwapatie kila mmoja ili huko mnakosafiri mpate muda mpitie, ili siku ya tarehe 28 muweze kufanya maamuzi mkiwa mnajua kwamba mnafanya maamuzi mnachagua kitu gani. Hongereni sana, naombea sana Mungu awafikishe salama huko mnakokwenda. Haya, asante.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Peperushi unagawie kidogo.
Haya. Msome tu ili mkiwa mnafanya maamuzi yenu siku ya tarehe 28 mfahamu kwamba mnachagua.
Afsa, usome. Mama unacho.
Akiwa anasafiri
Ajue na chama kipo, hiyo tayari. Wakati unaenda safari ujue na chama kipo.
Jamani, Mungu awatangulie mfike salama. Haya, asante.
ukiwa unasafiri ujue na chama kipo.
Gari yetu mheshimiwa mbunge. Safi sana, yani mbunge
Karibu sana.
Sawa.
Oya, katiba ya chama na serikali.
Kaka. Amina, tunakushukuru sana. Amina, amina. Unachagua chama gani na kwa nini? Kwa hiyo hizi kwa hiyo tupitie ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi siku ya tarehe 28, lakini wote tusisahau kupiga kura.
Tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu, kiongozi wa kiroho. Hatuwezi tukamvuruga Mungu.
Asante sana. Asante jamani.
Tuko stendi kuu ya mabasi hapa Mwanza. By the way, mbunge wa viti maalum kuna kitu amekuja kufanya. Acha tupe ufafanuzi kwenye exclusive interview ya Ayo TV. Mheshimiwa salama, haujalala kabisa leo.
Salama kabisa. Sijalala.
Hongera sana.
Asante. Kituo cha mabasi Nyegezi ndio stendi ya mikoani, kwa maana ya kwamba mabasi yote yanayokwenda mikoa mbalimbali yako hapa. Sasa tumekuwa tukiendelea na zoezi zima la kufanya kampeni, kutangaza sera za Chama cha Mapinduzi, lakini impact kubwa tunadhani tutaifanya kwa kuwafikia wengi zaidi mikoani kwa maeneo kama haya. Kwa hiyo tunafahamu pia kuna wengi ambao hawana muda wa kuchukua ilani za vyama vyote kuzipitia, hasa chama chetu cha Mapinduzi, ili kufahamu nini ambacho tumekwisha fanya na nini tunategemea kufanya kwa miaka 5 ijayo. Mimi nawakilisha vijana na vijana ni asilimia kubwa zaidi ya wapiga kura. Nini tumekwisha fanya na nini tunategemea kufanya? Vijana watafaidika vipi na Chama cha Mapinduzi kama wakifanya maamuzi sahihi siku ya tarehe 28? Lakini pia wengi zaidi ni wajasiriamali. Nini ambacho wajasiriamali wamekwisha fanyiwa na nini ambacho tunategemea kufanya kama Chama cha Mapinduzi wakifanya maamuzi siku ya tarehe 28? Ilani ni mkataba. Sasa huu mkataba ndio tunataka tuwajulishe kwamba sisi mkataba wetu sisi na wao utakuwa ni upi kama siku ya tarehe 28 wakiamua kuchagua rais kutoka Chama cha Mapinduzi, mbunge wa eneo husika kutoka Chama cha Mapinduzi na diwani wa eneo husika kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa hapa mikoani, maana yake tunaamini ujumbe wa ilani yetu umefika katika mikoa yote ya Tanzania. Huko sasa hawa nao wakisoma wakawa waelewa, watakwenda kutangaza kwa wao, kwa wenzao watakapofika kwenye mikoa yao.
Okay, kwa haraka haraka umefanikiwa kugawa ilani ngapi?
Ni nadhani zaidi ya 300.
Zaidi ya 300.
Yes.
Okay, na hii idea of course ni mpya. Uliwaza kipindi gani?
Ni katika kipindi hiki hiki cha kampeni, baada ya kuona kwamba wengi kwanza nilianza na kampeni ya kata kwa kata kuzungumza na watu mmoja mmoja katika mkoa wetu wa Mwanza. Huko nikagundua wengi hawafahamu ilani ni nini, hawafahamu ilani yetu inasema nini juu yao.
Okay.
Na wengi wao ni vijana na wajasiriamali. Kwa hiyo nikaamini kwamba nikiwarahisishia nitakuwa nimewafikia kwa undani zaidi kuwaelewesha, na katika kufikisha katika mikoa mbalimbali kazi kubwa zaidi itafanyika.
Sawa, najua kuna kazi kubwa imefanyika. Natamani pia kujua mwitikio wa watu. Najua watu wako kwenye vyama tofauti tofauti, wana itikadi tofauti tofauti. Wakati wa kuwafikishia, nini hasa ambacho umegundua kwao?
Nilichogundua sasa hivi ni kwamba Watanzania wengi sana ni waelewa. Wengi hata kama hawana itikadi ya Chama cha Mapinduzi, wengi walitaka kuwa informed, kufahamu kwamba okay, hiki kina nini, ilani ya hawa watu kweli inasemaje.
Okay.
Kwa wengi wamekuwa na shauku kubwa sana kutaka kujifunza, na si hivyo tu, kuna watu unawapo unaona kabisa right away anaanza kusoma. Wengine anakuuliza juu ya kile kilichoandikwa mle kama asipoelewa ndani ya huu muda mfupi.
Okay.
Kwa hiyo kidogo ninaona Watanzania wengi wana hamu na shauku kubwa ya kupata kujua kwamba tukio la tarehe 28 hasa ni kuhusu nini, nini ninachokwenda kufanya, kura yangu moja inamaanisha nini, nikichagua chama fulani nachagua nini.
Sawa.
Wengi wanataka kufahamu hayo, kwa hiyo mwitikio umekuwa mzuri
Ng'wasi, tunakushukuru sana. Bado siku chache tu kama siku 27 hivi watu waingie kupiga kura.
Kikubwa tu niwajulishe Watanzania wote kwamba Chama cha Mapinduzi kimejipanga. Ilani yetu ina peji zaidi ya 300. Na yote hiyo imesheheni mambo mengi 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 ambayo tutategemea ndani ya miaka 5. Na mbeba maono wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ana shauku kubwa ya kuhakikisha kwamba Tanzania inabadilika, Tanzania inakuwa nchi tofauti. Kwa hiyo tuwajulishe tu kwamba mambo mengi yatafanyika, wasisahau kuchagua Chama cha Mapinduzi, lakini siku ya tarehe 28 ni siku muhimu sana kwao kwa sababu wataamua mustakabali mzima wa nchi yao.